Wasiwasi umewakumba wakaaji wa Nakuru baada ya genge la majambazi waliojihami kwa bunduki kuvamia kituo kimoja cha redio. Majambazi hawa waliokuwa wamevalia mavazi meusi na barakoa, inasemekana kwamba waliingia katika kituo cha Mwinjoyo FM na kuwapata watangazaji wakiwa katika shughuli zao za kawaida za kuendesha kipindi, kuamrisha wazime mitambo na kuwalaza chini.
Ĩno ĩ haha o toguo waigua rĩ, haha nĩ ĩtagwo John wa Keyboard.
Kana ithe wa Muna.
Ĩĩ, hau ndingĩriganĩrwo kana ithe wa Muna.
Ĩĩ.
Nĩ atũtugire mũno makĩria.
Ĩĩ.
Ĩĩ, ona ndiugaga ĩĩ we.
Mũthuri.
Ndiugaga nĩ mũthuri.
Ĩĩ.
Tuge in short nĩ mũthuri.
Ehe.
Nĩ atũtugire wega na tukiona.
Ehe.
Kulingana na video ya moja kwa moja kutoka katika kituo hiki, watangazaji wa zamu wanaonekana wakiwa katika shughuli na shamra shamra za kipindi kama kawaida, ambapo takriban watu wanne waliojihami kwa bunduki wanaingia kituoni humu kuamrisha watangazaji kulala chini, kuwapiga kabla ya kuwanyang'anya vitu vya thamani. Ni kisa kilichowaacha wengi vinywa wazi, huku video hii ikipata umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii. Sudi Sheikh, Mungai Kagoiya, Faraga TV, Nakuru.
Nini unafanya wewe?